Mruma. Ni tuseme nilianza kazi kama mwandishi wa habari siku nyingi, na tuseme bado ni mtu wa habari. Lakini sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati ya maudhui ya TCRA, na nilikuwa mfanyakazi wa TCRA mpaka nilipostaafu.
Naam, na tunachotamani kujua kutoka kwako ni namna ambavyo ulimfahamu hayati Lowassa angalau kwa uchache.
Lowassa, yaani mimi kwa mfano kumzungumzia Lowassa inaweza isihitaji uchache, kwa sababu Lowassa alikuwa mtu ambaye alikuwa na ushirikiano sana na waandishi wa habari. Kwa hiyo tangu sisi, mimi nilikuwa mwandishi, yani reporter wa kawaida tu, mwanzo kabisa tukienda Arusha tukutana na Lowassa, alikuwa wakati ule kwenye CCM, nadhani alikuwa kwenye mambo ya kwenye mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Arusha, mwakilishi wao. Kwa hiyo tukutana mara nyingi kule Arusha, lakini baadaye mimi nikafanya kazi Daily News. Baadaye nikapata nafasi kwenda kusoma nchi inaitwa Yugoslavia, Belgrade, chuo kikuu cha Belgrade. Lowassa ndio nilimfahamia hapo na ndio niliona mfano wa uongozi wa kutatua matatizo. Tukiwa Belgrade kulikuwa hakuna ubalozi wa Tanzania, yani Yugoslavia hapakuwa na ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa na kituo cha kama hata press center, kituo cha waandishi wa habari ambacho mimi nilifika kule nikajiandikisha kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nikawa nakaa hostel, lakini ni mwandishi, naenda mchana naandika habari, narudi na nini. Sasa siku moja wakaniambia, bwana, kuna Mtanzania yuko hapa anatafuta balozi, lakini nikamwambia aje kwako. Huyu jamaa akaja hostel kwangu. Huyu jamaa ni doctor sasa hivi, hata Dr. Winani nadhani kama ataniona atajua, yuko nadhani Bunda au Musoma huko. Huyo bwana alikuwa na tatizo kwamba alikuwa anasoma Romania au Bulgaria, nchi kama hiyo. Akaja Tanzania akabadilisha passport yake, alafu akakosea jina la katikati likakosewa. Kwa alivyorudi alipitia Rome, akaja Yugoslavia, akaingia nchini kwake, wakamzuia, akamwambia sio wewe. Japokuwa ni yeye, akarudi Belgrade. Sasa kwa sababu una balozi akaja kwangu. Baada ya siku mbili hivi nikiwa kule kwenye press center nikaambiwa kuna ujumbe wa Tanzania unakuja wa Chama cha Mapinduzi, unakuja kwenye mkutano wa chama cha Yugoslavia cha siasa. Nikauliza, wakaniambia nakuja saa fulani. Nikaenda hotelini kwa kushikia, nikamkuta Lowassa ndiye kiongozi wa huo msafara. Nikamweleza habari hiyo kijana. Kuna kijana mmoja bana yuko hapa ana shida hii na nini. Sasa akamwambia bana njoni naye kesho hapa kwangu. Nikaenda naye. Yule kijana Lowassa akaomba passport yake, akaichukua akaenda. Siku ile jioni tukafuatwa na polisi kabisa na escort. Yule kijana, yule bwana Winani yule akaenda kukutana na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha Bulgaria. Alipewa gari maalum mpaka akapelekwa mpakani na passport yake akarudishwa vizuri, akapelekwa mpaka akafika. Baadaye akaandika barua akasema amefika, mshukuru sana bwana Lowassa, amesaidia sana kwenye hii kadhia. Lakini baadaye sasa nimerudi Tanzania, nimekaa Daily News, wakati ule CCM, katibu mkuu wa CCM anaitwa Mzee Rashidi Kawawa. Alikuwa mwandishi wake mmoja anaitwa Penza, alikuwa anakwenda kusoma Ulaya. Kwa hiyo nikaambiwa nije CCM nimshikizie kwa muda wa miezi 6. Nikaja CCM. Nilipofika CCM nikamkuta Lowassa ni katibu wa NEC. Wakati ule hiki cheo ambacho anacho Mheshimiwa Makonda kilikuwa kimegawanyika mara mbili. Kulikuwa na katibu wa NEC wa itikadi peke yake ambaye alikuwa Kingunge Ngombale Mwiru, na katibu wa NEC wa uenezi ambaye alikuwa anaitwa Ali Amir Mohamed ambaye msaidizi wake alikuwa Lowassa. Sasa Lowassa, kitu ambacho nimkumbuka kwenye CCM ni kwamba Lowassa alianzisha kitu kinaitwa yasemwayo. Yaani CCM kila kota wakikutana walikuwa na jarida ambalo linaandika mambo yote huko nje ambayo yanasemwa kuhusu CCM, alafu wanajadili. Na wakati mwingine kwa sababu nilikuwa mwandishi wa habari alikuwa anatumia sana kwenye hizo kutafuta hizo habari. Sasa tuende mbele fast track miaka mingi. Mwaka 91 nikawa mwandishi wa habari wa Waziri Mkuu Malecela, waziri wa nchi Lowassa. Kwa hiyo Lowassa mtu ambaye alikuwa msaidizi mkuu wa Malecela, na mimi kama mwandishi wa habari wa waziri mkuu alisaidia sana, kwa sababu wakati mwingine waziri mkuu anaongea kitu, mimi siwezi kwenda kutafuta ufafanuzi sababu yuko busy, namfuata waziri wa nchi Lowassa, ananielezea, afafanua, inatoka vizuri kabisa story. Ndivyo nilivyojua Lowassa. Na kitu ambacho sitasahau kingine cha Lowassa ni kwamba mwaka 2006 sasa, ilikuwa bahati mbaya dunia hii, Ni sio bahati mbaya nzuri, niliteuliwa kuwa mhariri wa Daily News. Na kwenye kufika tu kwenye Daily News wakaniambia kwamba unatakiwa uanzishe gazeti la Kiswahili. Mtu ambaye aliniambia kwamba piga ua ili gazeti litoke kabla mwezi, yaani mimi ningia pale mwezi wa 6. Mtu ambaye aliniambia kwamba hii kitu pigana iwe kabla mwezi wa 12 mkutano wa CCM wa tathmini ili gazeti litoke ni Lowassa. Ambaye kabisa kama una shida yote niambie nani nani nini. Kwa hiyo tukapigana katika miezi 6 ile tukapata gazeti la Habari Leo. Kwa hiyo Lowassa mtu ambaye kusema kweli ni mfuatiliaji mzuri. Nani mtu alikuwa anapenda waandishi wa habari. Na well tuseme amesema mengi kuhusu yeye, hiyo ni siasa zao wenyewe, lakini kwa jumla alikuwa mtu ambaye mimi nilimuelewa na alikuwa na nia njema kwa taifa hili kusema kweli. Hayo mengine mimi sasa kuyasemea kwa sababu siyajui na hayana tija sasa hivi.
Na kama mwandishi wa habari mkongwe kabisa, pengine kwenye eneo la kisiasa, Lowassa alikuwaje?
Lowassa alikuwa sharp. Yani alikuwa ni mtu, yani nini niseme, alikuwa mtu ambaye ana uharaka wa kufanya maamuzi. Kwa mfano, mimi nakumbuka wakati tuko kwa waziri mkuu. Kwa mfano Waziri Mkuu Malecela alikuwa na tabia ya kwenda sana kutembea huko kwenye vijijini, ziara. Wakati ule sio kama sasa hivi. Ziara za zamani zilikuwa ni ziara ambazo ni vumbi tu nini na hivi na hivi na hivi. Lowassa alikuwa na uwezo wa kijiji cha kwanza tumekwenda naye hivi, akajua hoja itakao kuja kijiji cha pili ni ipi, kwa sababu ishakaa CCM muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa hata waziri mkuu akienda kule kuna nini, anakuta tayari amejiandaa kwa hizo. Lakini pia mimi mwenyewe kama mwandishi wa habari wa waziri mkuu, muda mwingi kuna vitu vingine of course mimi sikuwa naingia kwenye undani, lakini nikitaka ufafanuzi wa haraka haraka nilikuwa na, ila kwa ufupi Lowassa alikuwa mtu ambaye ana maamuzi ya haraka, na alikuwa pia ni mtu ambaye, niseme kitu kimoja ambacho labda sijasema, ni mtu ambaye alikuwa anamlinda sana bosi wake. Nitasema kitu kimoja, mwaka 2000 na sikumbuki, lakini kuna wakati fulani hivi kulikuwa na mchakato wa kuteua mwenyekiti mpya wa OAU. Nadhani Rais Kikwete alikuwa anawania, anafikiriwa kupewa hiyo nafasi. Sasa mimi siku moja nikiwa Dar es Salaam, nikiwa napita nikakuta kwenye kampuni moja ya uchapaji wamechapa t-shirt zimeandikwa hongera mwenyekiti mpya wa CCM wa OAU. Nikamwambia jamaa huyu ni nani? Akasema Kikwete yuko nani Addis Ababa atakuwa mwenyekiti. Nikauliza uliza story na nini, tukatoa ile story kwenye Habari Leo kwamba Kikwete atakuwa mwenyekiti mpya wa OAU. Lowassa akaniambia bwana, hii msingeitoa kwa sababu jamaa akikosa itakuwaje? Na kweli bahati mbaya hakupata, kwa sababu hicho cheo nadhani walisema alikuwepo mwenyekiti aendelee. Kwa hiyo akija kuwa mwenyekiti mwaka uliofuata, mwaka uliokuwepo. Lakini inaonyesha kwamba Lowassa hakutaka yani tutoe habari ambayo baadaye itaonekana sio kweli. Unaona? Lakini hatukitoa ki nini, kama sasa tunaongea juu ya habari ambazo hazina uthibitisho. Tuliongea na nani na sources kabisa kwenye mkutano wa Addis Ababa. Wasema tutachukua ngoma. Lakini sasa kumbe hatukutakiwa tuitoe mapema kwa sababu ya siasa ambazo zilikuwepo.
Okay. Na Lowassa pia kuna wakati alijiuzuru katika nafasi yake ya waziri mkuu. Wewe kwa sababu ya ukaribu uliokuwa naye, umefanya naye kazi muda mrefu na unajua ni mwajibikaji, ulipokeaje ile hali? Lakini pia yeye unamzungumziaje katika hicho kipande?
Mimi siku Lowassa anajiuzulu tulikuwa mkutano wa waandishi wa habari. Kulikuwa mkutano kama huu lakini waandishi wa habari si ulikuwa na usuli, lakini kwa Morogoro. Asubuhi tukasikia Lowassa amejiuzulu. Unaona? Sasa unajua kilichotokea baada ya pale, kusema kweli, kuna watu ambao sisi tuitwa ni watu wa Lowassa. Umeona? Kwa watu wa Lowassa sasa ikaonekana yani hata ukiongea kitu wewe ni mtu wa Lowassa na nini na nini, kwa hiyo wakati mwingine inabidi tukae kimya, unajua eh. Lakini kimsingi mimi naona kama hiyo kujiuzulu kwa Lowassa mpaka leo uliambia ni Richmond nini kilitokea, hatukuambiwa vizuri nini kilitokea. Yani hakijaweka vizuri zaidi ya kwamba ripoti ilitoka kwamba alikuwa na mchakato ambao uliingiliwa, lakini sasa uliingiliwa kwa vipi ndio kitu ambacho hatuwezi kukisema, na kwa sababu hatuna undani wake, pengine singeweza kukisemea sana. Mtu ambaye kusema kweli Nilifanya naye kazi kwa karibu sana na si, yani sisemi hata nikihojiwa kabla hajafariki Lowassa singesema nasikitika kwa kale kabla Lowassa, kwa sababu mimi si yalotokea mengine ya kisiasa hayo sijui ni yao wenyewe, lakini ni mtu ambaye alikuwa na maono na kitu ambacho Lowassa alikuwa nacho ambacho mimi nilikuwa na, hata wakati akiwa waziri mkuu mimi nilikuwa naambiaje, wakati ule kuna shule za kata zinaanzishwa, sisi Habari Leo tulikuwa tunaziita shule za Lowassa kabisa, yani shule nyingine ya Lowassa yaanzishwa, mpaka mwenyewe akaniambia bwana, hii kitu sasa ni utani sasa mnafanya, unaona eh? Lakini ni mtu ana maono.
Kwa sasa pengine wakati tunamuaga na anakwenda kuzikwa sasa, Watanzania na wa nje ya nchi unaweza ukawaambia kwamba tunatakiwa sasa sisi tumuenzi kwa kipi ambacho unahisi kwamba ni kikubwa kuliko kingine?
Unajua Lowassa ni mtu ambaye alikuwa anapigania elimu,
Na.
yani kabisa alikuwa anapigania elimu na nini na nini, na vile ile kuanzisha vyuo vya kata, nadhani baadaye alifikiria kwamba sasa hivi vyuo shule za kata hizi hao jamaa wakitoka wataenda wapi? Ndio maana hasa hii UDOM hapo juu ilianzishwa kwa mategemeo kwamba kutakuwa na wanafunzi wengi watamaliza form 6 wataenda chuo gani? Angalau weke chuo. Mimi nashauri kama inawezekana, kuna vyuo vinajengwa vipya. Wewe pita kimoja jina lake Lowassa. Kuna chuo kinajengwa hapo Nala, nasikia cha nani? Cha Tehama. Kitu chuo cha Tehama cha Lowassa. Yaani watamwenzi kwa elimu yake, kwa nani, kwa namna alifanya elimu. Na kwamba yani sasa so far inavyoonekana kwamba watu wameshasameana. Yani kama kuna mtu labda alimkwaza au ulikwazwa na Lowassa, nadhani tayari wameshasameana na nini. Ndio maana kuna hii solidarity kubwa sana sasa hivi, mshikamano kwenye hii msiba wake na hivi. Kwa hiyo wangemchukulia tu kwamba sasa hivi ni mtu ambaye anastahili heshima yake, wampe hiyo nafasi ya chuo kimoja kikubwa kiitwe Lowassa. Kama kuna chuo kinaitwa Nelson Mandela hapa Tanzania,